If we do this for the next 10 years, for the next 20 years, you will not have you know, things will change. You know, it just takes a and commitment and some courage. You know, if we all work together about the time, things like this will never happen. Wakuje vyema ndio.
Basi wangwana wa Makueni, hamjambo? Mwaitũ mwĩ aseo? Nyamenge. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione. Basi. Si namna hiyo? Na nyinyi majamaa ndio mnafanya hii kazi ama kuna watu wengine? Nyinyi ndio mainjinia, nyinyi ndio ma quantity surveyor, nyinyi ndio ma electrician, nyinyi ndio ma steel fixer, nyinyi ndio ma carpenter, nyinyi ndio ma mason, ndio mnafanya hii kazi yote. Jipigieni makofi bwana. Tumeelewana? Ati alafu kuna mjamaa anasema ati anataka kusimamisha hii mpango. Huyo jamaa ako na akili kweli? Eh? Mimi nataka niwaambie watu wa Makueni, na naongea hapa kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Njia ya kubadilisha taifa la Kenya ni kwa miradi na mipango ya maendeleo kama hii ya housing. Hii mnanielewa? Na leo mimi nimekuja hapa kushuhudia, kuangalia kwa macho yangu kwamba kazi inaendelea hapa Makueni. Hapa wote, hii kazi si ilianza miezi 9 iliyopita? Inatembea haitembei? Na nyinyi ndio wenye kusukuma hii kazi? Ama kuna wazungu wanafanya hii kazi? Ndio nyinyi? Nyinyi ndio mnaendesha hii? Ndio mumejenga ghorofa inafika 10 huko juu? Haki nyinyi ni wanoma sana. Hii ndio mmefanya hii kazi? Ndio mimi nilisema njia moja ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya ni program kama hii ya affordable housing. Kwa sababu tuko na vijana kama nyinyi ambao wanafanya kazi kwa program ya affordable housing. Sasa hawa vijana wamefika 600,000 kama nyinyi wanafanya kazi kwa program kama hii. Hawa vijana wote wangekuwa wanakaa nyumbani kama hii program ya housing haingekuweko. And by next year tutakuwa na vijana milioni 1 watakaokuwa wanafanya kazi katika hii program ya housing. Mimi nawauliza, hii program ya housing iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Siendelee. Ndio kila mtu apate riziki na tubadilishe taifa letu la Kenya. Unajua saa zingine mimi nasikia huko kwa mitandao watu wanasema, oh, Makueni hakuna kazi inafanyika. Oh, sijui wote hakuna kazi inafanyika. Na hii hapa ni kazi ama si kazi? Inafanyika ama haifanyiki? Si namna hiyo? Na wenye kufanya hiyo kazi ni kina nani? Si nyinyi ndio mnasukuma? Mnajenga Kenya? That is what it is. Tulisema ya kwamba tunataka vijana na nguvu yao na ile elimu wako nayo na zile taaluma wako nazo, tuwasaidie wachangie katika kubadilisha taifa letu la Kenya. Na hivi ndivyo we are going to recruit The energy, the talent, the knowledge, the expertise of the young people of Kenya to drive Kenya's transformation. This is how a country gets transformed. Nyie mnanielewa? Fitina, ukabila, chuki haiwezi kubadilisha taifa. Ile mpango kama hii na mradi kama hii, si hapa Wakenya wote wanafanya kazi ama namna gani jameni? Miradi kama hii inaendelea in every part of the Republic of Kenya. Mnanielewa? Na mimi nimesema kwa mapenzi ya Mungu, Ukambani haiwezi kubaki nyuma tena. Eh? Mnanisikia? Wacha nirudie, inaonekana hamjanisikia vizuri. Nimesema hivi. Nimesema hivi, kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hii Ukambani haiwezi kuwa upinzani na kubaki nyuma tena. No, hiyo nimekataa. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje ndugu zangu? Eh? Ndio hii kazi iendelee. Na leo nimekuja hapa kuanzisha mabarabara za hapa Ukambani, hapa Makueni. Leo nimekuja hapa program ya kuunganisha stima kwa watu wa Makueni. Leo nimekuja hapa mambo ya masoko. Mimi naenda hapa chini saa hii kuanzisha soko ya shilingi milioni 350 ya watu wa wote. Tunaelewana? Si tulisema mama mboga atafanya